Hivi ninyi mnafikiri adui mkubwa wa binadamu ni nini katika mkutano? It is about mindset. Sasa, the greatest enemy of man is ignorance. Kuanzia leo tufahamu hiyo. Adui mkubwa namba moja wa mwanadamu ni ujinga. Na mnaosoma vitabu vitakatifu Biblia inasema my people perish due to lack of what? Knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimetoa mfano huu kwa sababu gani? Leo hii tunakwenda kuongeza ufahamu. Tunaenda kwenda kutoa ujinga. Tunaongeza ufahamu zaidi. Na elimu haina monopoly. Mimi ninachojua na mwingine anajua kidogo na mwingine kidogo na mwingine hivyo hivyo. End of the day mkiunganisha pamoja mnakuwa na kitu kikubwa zaidi. Mimi niwatakie kila la heri katika mkutano wa siku hizi mbili. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa, na nilisema kabla sijatamka hayo, kuna mengine ambayo nimeyasikia yakizungumzwa, ambayo haya bila shaka lazima ni address kwenu ninyi, lakini pia kwa uongozi meza kuu. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa tukalifanyie kazi, nimesikia kuna baadhi ya changamoto, hasa hasa gharama za usajili wa ninyi wajumbe, ninyi memba, kwamba unapotaka kusajili mradi katika bodi zote, pengine bodi zetu hizi zina gharama kubwa zaidi. Kwa kuna baadhi ya wengine hawasajili, lakini wanakuwa wanafanya kazi hizo. Tafsiri yake nini? Ndio hao wanaotengeneza reputation mbaya ya tasnia yenu baada ya majengo kucollapse. Na sisi tunashirikiana nao kwa kuwagongeshea nini mihuri, lakini hatushiriki katika kusimamia hizo kazi. Kwa hiyo nitoe rai kwa bodi, gharama za usajili, registration fees, iwapendeze katika discussion zenu, katika kuona namna gani mtapunguza ili msajili memba wengi zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumezungumza habari za unapokutembea ni kuona mengi, seeing is believing, kuona ni kuamini. Tunapokuwa na exposure ya kwenda mataifa mengine duniani wanafanya nini, bila shaka tasnia yetu tunaiweka katika engo ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nimesikia hata hapa kwenye, nafikiri ni hotuba ya mwenyekiti wa bodi kwamba huwa kuna baadhi mnapata access hiyo ama exposure hiyo, lakini tukishirikiana pia na taasisi kama hizi katika mataifa yaliyoendelea, kama ambavyo leo hii mmemwita mwenzetu kutoka Ujerumani kuja kutoa elimu hii, nina hakika tutakuwa tunajiequip kila mara. Kwa hiyo exposure kutembelea nchi zingine zinazofanya vizuri zaidi katika area hii ni muhimu sana. Jambo la tatu ambalo hili pia nimelisema kwenye hotuba yangu, tutajitahidi kuongeza idadi ya vijana ili waendelee kupata mikopo ama msaada kwa ile programu ya Pledge program kutoka, ili tuwe na mawanda mapana zaidi ya vijana ili wengi waje wasome tasnia hii. Lakini jambo la mwisho ni kutosajili kazi ambayo sio ya kwako. Nimelisisitiza hili. Inawezekana wewe umesajiliwa na unalipa ada ya mwaka, lakini yule ambaye hajasajiliwa halipi ada ya mwaka, lakini kutokana tuna mazingira tunayoishi anakuomba sasa, unajua wewe rafiki yangu, hebu naomba tumuhuri wa hapa 500,000 ichukua. Lakini mradi anaosajiliwa ni wa mabilioni ya shilingi na stika na muhuri utakaosoma ni wa kwako wewe. Tafsiri yake, jambo lolote likitokea, mtu wa kuwa kutafutwa na vyombo vya sheria ama mtu wa kushtakiwa ni wewe, kwa sababu stika yako ndio inasoma wapi? Kule, si ndio? Kwa hiyo tuwashawishi na kuwashauri wengine ambao hawajasajiliwa wasajiliwe wawe kihalali, na sisi tusishirikiane nao kutoa mihuri yetu ama kugonga, kwa kuwa tunahatarisha mambo mengi. Lakini kuna changamoto zingine ambazo zimezungumzwa hapa. La kwanza, tumezungumza swala la coordination. Mwenyekiti wa bodi amezungumza swala la coordination, ambayo hii coordination tumesema tutaifanya sisi na wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI, lakini pia coordination katika uanzishaji wa miradi. Na mimi nimeshiriki Kwenye mikutano mbalimbali, hususan kwenye mkutano wa kuweka tunaita ni mradi wa kupunguza ajali barabarani. Kumekuwa na ajali nyingi sana ndani ya taifa letu, hususan barabarani, kutokana na kwamba zile barabara pengine wakati wa kudesign hatukushirikisha wataalamu wa fani mbalimbali mkiwepo na ninyi. Sasa kuanzia sasa wizara imeunda timu ambayo hakutakuwa na mradi unafanyika, lazima na ninyi mshirikishwe. Kuanzia sasa ajali zinatokea ndani ya nchi ni zaidi ya watu 16,000 kila mwaka wanapoteza uhai wao. Ni kwa sababu gani? Hatukuconsider wengine wanaotembea kwa miguu, wanaotembea kwa baiskeli, watu wenye mahitaji maalumu, ulemavu, sijui vitu vingi. Sasa hiyo programu ya mradi ambao tumeshauzindua hivi karibuni ni programu ama ni mtambo ambao unatembea barabara zote kuu nchini, tukianzia na Dar es Salaam. Kila baada ya mita 100 utakuwa inaainisha mapungufu ya hiyo barabara ili tu redesign upya ama tutengeneze hizo access roads ili kupunguza ajali. Mwenyekiti wa bodi amefafanua vyema kuhusiana hata kuna miradi yetu hii ya mwendokasi kwamba katika vituo pale ili kumpunguzia huyo abiria kutosafiri tena umbali mrefu kwenda kutafuta duka, basi kwenye maeneo ya vituo basi tufungue pengine either sijui tuseme shop mall or whatever, lakini huduma ziwe karibu na hivyo vituo. Nafikiri ndio ilikuwa pointi yako ya msingi. Kwa hiyo hili tutalifanya. Lakini marais wote wawili wa vyama vyetu hapa wamezungumzia swala la serikali itumie wajenzi ama wataalamu kwa sekta zote, iwe katika maji mnahusika, mnafanya masuala ya surveying kule, iwe katika majengo mnahusika, iwe katika barabara mnahusika, iwe katika reli mnahusika. Hakuna mradi ambao wewe hautahusika. Ndio maana tunasema hiyo timu itahakikisha miradi yote mnashiriki kikamilifu, na mkiona mshiriki, malango yetu sisi kwa niaba ya serikali kama mawaziri yapo wazi, ili tuzite hizo timu na tuwaulize kwa nini hamshirikishi tasnia hii, na ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa ni mifumo kwamba TANEPS sasa hivi kazi mnaziona na mnaweza kuapply. Tutaendelea kupeleka kazi zetu zote katika mfumo wa serikali ambao unaitwa TANEPS. Kwa hiyo ukienda kule utazikuta kazi nyingi zaidi. Wakati mwingine unakuwa hauna access ya hizi kazi zinaomba wapi. Wakati mwingine kwenye magazeti hata huoni. Lakini ukienda kwenye mfumo unaoitwa TANEPS, nafikiri wengi mnaifahamu TANEPS hapo, si ndio? Na wengi mmesajiliwa huko. Kwa hiyo mambo mengi utayaona huko.